Hamjambo? Mimi sijambo. Sasa hivi tunakwenda kufanya nini? Sasa hivi tunakwenda kujifunza lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili tunakwenda kujifunza nyakati tano za kitenzi cha Kiswahili. Nyakati hizo ndizo hizi. Wakati wa kwanza ni wakati uliopo. Wakati wa pili ni wakati uliopita. Wakati wa tatu ni wakati uliotimilika. Wakati wa nne ni wakati ujao. Wakati wa tano ni wakati wa mazoea. Wakati wa kwanza, wakati uliopo. Hali yakinishi. Kitenzi kufanya. Mimi ninafanya. Wewe unafanya. Yeye anafanya. Sisi tunafanya. Ninyi mnafanya. Wao wanafanya. Katika hali kanushi. Mimi sifanyi. Wewe hufanyi. Yeye hafanyi. Sisi hatufanyi. Ninyi hamufanyi. Wao hawafanyi. Wakati uliopita. Hali yakinishi. Mimi nilifanya. Wewe ulifanya. Yeye alifanya. Sisi tulifanya. Ninyi mlifanya. Wao walifanya. Hali kanushi. Mimi sikufanya. Wewe hukufanya. Yeye hakufanya. Sisi hatukufanya. Ninyi hamukufanya. Wao hawakufanya. Wakati uliotimilika. Hali yakinishi. Mimi nimefanya. Wewe umefanya. Yeye amefanya. Sisi tumefanya. Ninyi mumefanya. Wao wamefanya. Hali kanushi. Mimi sijafanya. Wewe hujafanya. Yeye hajafanya. Sisi hatujafanya. Ninyi hamujafanya. Wao hawajafanya. Wakati ujao. Hali yakinishi. Mimi nitafanya. Wewe utafanya. Yeye atafanya. Sisi tutafanya. Ninyi mtafanya. Wao watafanya. Hali kanushi. Mimi sitafanya. Wewe hutafanya. Yeye hatafanya. Sisi hatutafanya. Ninyi hamutafanya. Wao hawatafanya. Wakati wa mazoea. Hali yakinishi. Mimi hufanya. Wewe hufanya. Yeye hufanya. Sisi hufanya. Ninyi hufanya. Wao hufanya. Hali kanushi. Mimi sifanyi. Wewe hufanyi. Yeye hafanyi. Sisi hatufanyi. Ninyi hamufanyi. Wao hawafanyi. Sasa nimetoka kutia kitenzi kufanya katika nyakati tano za kitenzi cha Kiswahili: wakati uliopo, wakati uliopita, wakati uliotimilika, wakati ujao na wakati wa mazoea. Asante sana, kwa heri.